Mi jamani, naona aibu. Anyway, ndugu zangu, rafiki zangu, waandishi wa habari, nashukuru sana kwa kuweza kufika hapa. Najua kwa sababu yote mnaniheshimu na mnajua thamani yangu kwenye jamii, na kabla ya yote nataka tu kuwaelezea kitu kidogo, kwa maana mara nyingi nimekuwa nikiona kuna mikanganyiko ambayo inatokeaga kwa online TV ambazo zipo zinanitafuta, hey, Shishi nahitaji kufanya interview. Mara nyingi nakuwa niko busy, nikasema lakini leo kwa jambo langu hili dogo nataka nimalizane pia na nyinyi. Yaani baada ya mwezi mmoja au miwili nitakuwa sipatikani kabisa. Naingia chimbo sasa. Chimbo, na nikisema chimbo naenda Igunga. Nadhani tushaelewana. Kwa hiyo kama hapa atakuwa na mtu na interview zozote tunamalizana hapa. And mimi unavyoniona hapa siko peke yangu. I have team. Shishi kama Shishi au Shishi Food ama Shilole ni brand ambayo imekuwa kubwa sana. Nikisema awareness ina maana inaenda, sio? Au unakosea?
Awareness.
Awareness nini?
Sijajua unamaanisha nini lakini
Ninasema awareness yani imetambaa, like mimi ndo ninavyoelewa awareness. Kwa hivyo na nataka tusema niwashukuru sana Watanzania kwa sababu wao ndo wananisupport na kuhakikisha mimi nafikia hapa, na vile vile nashukuru kwa sababu wananiunga mkono wa hali ya juu, kwa sababu mimi nafanya vitu katika jamii. Na deal sana sasa hivi na kina mama na watoto. Lengo langu kubwa nataka nisaidie jamii yangu ambayo inanizunguka. Lakini je, nawasaidiaje hao watu mimi bila kuwa na timu yangu? Nikasema cha kwanza, mimi sijasoma. I need kuwa na watu ambao wana elimu ya juu kuliko mimi ili mambo yangu yaweze kuwa mazuri zaidi. Leo basi nikasema natambulisha watu wangu na mawakili hapa sasa hivi. Msini jamani, jamani, don't touch me. Na mawakili sasa hivi. Kama ulikuwa unahisi ulikuwa unaniibia, basi nao hamniibii tena. Niko na wakili yangu hapa msomi, atajitambulisha. Na wakili wengine wa kike huyu hapa, na yani niko vizuri. Alafu niko na ndugu yangu hapa Amani Martin ambaye ni business man wangu, si ndio?
Business manager.
Business manager. Kiingereza nacho sometimes.
Yeah.
So Amani atakuwa anasimamia kazi zangu zote za biashara. Hansi anasimama kama Hansi meneja wangu kwenye muziki, nadhani mnamfahamu Hansi Kiumbe. Kwa hivyo the main of points today ni kutambulisha this angle. Najua hata Trump yupo pale anaendaga, lakini speech anaandikiwa. Anaambiwa nenda tu kaongea, lakini kuna watu wapo wanafanya nchi inasimama. So nchi yangu inatakiwa isimame vizuri nikiwa na guys hawa ambao unawaona hapa. Dada yuko ana akili vizuri sana, kabla haja kujibu lazima kuangalia usoni. Yaani unachomuuliza ni sawa, mmemwona that girl. Kwa hiyo niko full. Niko na hapa huyu bwana huyu ni mtaalamu sana. Kwa hivyo ambao mlikuwa mna mpango wa kutaka kupita hivi, sasa hivi nimejipanga ili tuweze kufanikiwa. Lazima, I mean, ili niweze kuwa na ofisi, ili niweze kufanya vitu vyangu vizuri, lazima niwe na watu ambao wananisaidia mimi. Nadhani mnajua wasanii wengi wanaibiwa haki zao. Uongo kweli? Kwa sababu hawana mawakili wa kuwasimamia. Mimi nimeamua kuwa na wakili wangu ambao nawalipa, wanasimamia kazi zangu. Nadhani meneja wangu wa biashara, tunaita meneja masoko, Amani Martin, anasimamia hili vizuri ili mimi niweze kufika mbali. Jamani, nahitaji kwenda more than ambavyo mnavyojua. Zamani kama unavyosema nilikuwa peke yangu kweli, lakini nilikuwa na watu wananiongoza, lakini kuna mahali nilikuwa sifiki. Sasa basi nikasema nahitaji kuwa na timu kazi kazi ambayo itanisaidia mimi na kunipush pale ambapo naona kabisa mimi hapa siwezi. Kwa hiyo hawa ninaokuwa nao wananisaidia mimi vitu vingi sana, na natumai mambo yangu yatakuwa mazuri sana kwa kuweza kufanya kazi na hii timu ambayo unaiona hapa. Mimi sasa hizi nimeingia kama nafanya kazi na makampuni mengi sana ya, kwa mfano nafanya kazi na kampuni ya Mosafi, nimefanya kazi na August, nimefanya kazi. Tuseme nimefanya kazi, nimekuwa brand ambassador wa makampuni kibao. So nilikuwa sina mtu wa kuniongelea. You know, bargaining, you know. Nadhani tumeelewana. So anasimama kwenye mambo kama hayo. Bwana, kuna siku nilikuwa nimeenda kufanya show. Wapi ilikuwa Ansi?
Tabata.
Not Tabata. Ilikuwa ni Kijichi.
Kijicho.
Kuna dada mmoja sasa kumtaja jina lake. Tumefika hadi kwenye show. Katuona kabisa na meneja wake anayodai wa ukumbi alituona kabisa na meneja wangu alikuwepo Ansi. Baada ya hapo mvua ikanyesha kubwa sana. Hakuna kilichokuwa kimeweza kufanyaje kuendelea. Yule meneja yake akasema kwamba hatuwezi kufanya chochote, inabidi show tufanyeje? Tuahirishe. Sawa. Asubuhi, saa 7 mchana ya kesho yake nasikia kwa Soudy Brown, Shilole amezulumu hela za watu na hajaonekana kwenye nini? Kwenye show. Wakati mimi nilikuwa kwenye show, kwa natakiwa nirudishe nini? Hela za watu. Can you imagine? Dada kakakomalia hapa. Mimi sijui mambo ya sheria, sijui chochote. Wakatengeneza tengeneza wanavyojua, wakajaleta ile demand, inahitaji demand inaonekana ile saidia. Demand notice. Kitu ambacho sikijui imekuja ni ya mwisho. Ina maana kama walitengeneza kitu kwamba kuna barua zilikuja, zikaja ambazo mimi sijawahi kuzifanyaje? Kuzijibu au kuziona. Kwa hiyo ina maana nilikuwa sina uelewa. Wakaleta ile barua wakasema kwamba una siku 5 tu sijui 6, zaidi ya hapo mnapelekana mahakamani kwenda kulipa gharama milioni 15. What? Milioni 15 for what? Show ulienda kwa milioni 1.5, milioni 3 au milioni 2, unaenda kumdai mtu milioni 15. Kwa hiyo ndo nikaanza kupata picha ya kutokuwa na uelewa. Mtu anaweza akatumia nafasi yake kwa sababu yeye ana elimu ili akuumiza wewe ambaye huna elimu. Na hili swala tunaumizwa sana sisi wasanii. Wasanii wengi wanaingizwa kwenye loss kama mnavyoona, wengine wanaambiwa wamekamatwa, sio akionekana kwenye show fulani anaambiwa kwenye show fulani alienda hajafanya hivi, mtu anaenda kumshika kwenye stage anamkamata msanii anamweka ndani. Na wasanii wengine wanaogopa kusema, lakini ukweli ni kwamba wasanii wanatakiwa wawe na mawakili wa kuwatetea na wawepo kwenye saini za mikataba yao. Mimi ikiwezekana hadi kwenye show tutaenda na wakili.
Eh?
Haki ya Mungu, twende ukaone ili baadaye usije ukanizingua ndo au nakata. Hata kama ni Ethiopia tutaenda.
Kwa hiyo hilo sakata kweli tulilisikia.
Na ulilisikia yule dada leo hii anaona aibu, anajua ametenda dhambi.
Ya, liliishaje? Liliishaje?
Nilimlipa milioni 5.
Shilingi ngapi? Hii inamaanisha Shishi sometimes unapokea shows bila mikataba.
No, no, no. Na mkataba ulikuwepo, lakini aka exchange, mkataba ulikuwa Kiingereza. Mimi sijui.
Na wewe unasaini mkataba bila Kiingereza.
Tuwe makini.
Hii swali inabidi
Ni kwa sababu sikuwa na hayo mambo ndo tunasema, kwa sababu ya sikuwa na management ambayo, yani kiufupi hivi sikuwa na mtu wa kuangalia document. Karatasi hii inasemaje? Tusisaini saini tu jamani mikataba.
Pole sana.
Na nishapoa.
Swali langu mimi ni nakumbuka wakati mnafunga ndoa na Uchebe pale.
Unaye tunafanya mambo ya biashara, huyu naye ataka kuharibu.
Nakuja kwenye biashara hiyo, ilitangazwa bidhaa yako ya pilipili, Shishi pilipili.
Shishile.
Yeah. Na Diamond alijitolea kufanya tangazo ambalo biashara ya pilipili hiyo itauza Afrika na dunia.
Ndio.
So far mlifikia wapi ndio ilishia?
Kwa kweli inabidi tu mmwambie ujumbe huu Nasibu, anatakiwa ahadi ni deni, anatakiwa afanyaje? Aimalize. Maana aliniahidi na anatakiwa kuimaliza. Huu mwaka wa pili wa tatu na katika jamani kwenye ndoa yangu sasa. Na bado sijaona pilipili ikiwa brand. Diamond, dada yako nasema njoo tuyamalize.
Okay, haina noma.
Umalize kuhusu pilipili.
Shishi.
Na pilipili ipo ina.
Ipo pilipili na inafanya vizuri sana, umeona tumezalisha mzigo juzi eh?
Yes.
Yes.
Muda sahihi wa amani sasa kwanza kuifuatilia.
Muda wake na amani kamatia. Mtu akiahidi usimwachie. Ahadi ni deni, vitabu vya Mungu vinasema.
Au hujamtafuta Shilole?
Analijua hilo. Tupo mara nyingi tunaonana. Nakwambia tunafanya, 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 akienda zake Marekani, mimi nimeenda zangu Ulaya, basi tunazungukana, lakini vitu vinakuwa vielewani. Mimi nataka kuambia ni ukweli, nisiwe muongo kwenye swala la album, mimi bado sijaliamini. Mimi nataka kufanya kitu kikubwa kabisa, lakini sio cha album. Hakihusiani kabisa na muziki. Labda wanamuziki ndio wataperform kwenye hiyo shughuli, watalipwa. Lakini kwenye kuamini kwenye album, no.
Bado tujafikia kwenye malengo kwenye album, uongo. Tuendelee na swali jingine.
Umesema watalipwa, ina maana
Watalipwa, wataitwa kwenye kuja kuperform kwenye kitu ambacho kitakuwa kimeandaliwa na management yetu, kitu ambacho kitakuwa kikubwa na kitadili na chakula.
sawa.
Support ya mume wangu mimi si naona ni sawa kawaida, kama ambavyo mwanaume anatakiwa kumsupport mwanamke wake.
Okay.
Yes.
Sio umedokeza hapo kidogo kwa mbali kwamba wakishakuaga na brand kubwa wanakimbia. Vipi?
No, tumeongea na huku. Mbona una masikio makubwa wewe? Ni huyu tunaongea. Yaani unajua
Mchele itakuwa kubwa
brand za namna hiyo zipo. Bendera ya Tanzania inabaki kuwa bendera ya Tanzania na pepea tu. Haijawahi kushuka. Sawa. Kwa hivyo tuache bendera ya Tanzania pepee.
Unamzungumziaje rafiki yako Baba Levo kwa kile alichokifanya?
Kafanyaje baba leo?
Jana ile goma
Hii video yake kali nimeipenda. Kuja hapo juzi nyumbani hana hata nauli. Lakini kwa nini Baba Levo mnashindwa lakini diwani? Katoa tena anakuja na pikipiki, bora hata angepanda hata Uber. Pikipiki na bado nimlipie 3000 hana. Hapana, mwambieni Baba Levo jamani, ananitumia ananitia aibu. Afike pale, akifika tu anaita mhudumu, leta wali kuku. Akimaliza hapo ashushia, anataka na kinywaji.
na hela hana.
Na hela hana, atoke na hapo aingie kwenye, anaingia na kwenye pochi yangu. Yaani bila kumfumania anaweza kaondoka na hela.
Sasa kama si unamdhalilisha zaidi kuliko
Ili ajifunze, yeye si mwanaume.
Hauwezi kumpa kazi pale Shishi Food.
Labda afanye, labda aoshe vyombo tu Baba Levo, hamna kazi nyingine ambayo anaweza kuifanya. Kwa kweli mimi niseme ukora Mwenyezi Mungu, ndoto yangu kubwa mimi ni kukaa pale kwenye nini pale bungeni pale. Ili niwatimizie wananchi na wanaigunga. Yaani mimi nadili na wanawake na watoto. Yaani mimi lengo yangu kubwa, yani niwe msemaji wao, mtetezi wao, wanawake na watoto. Yaani mimi ndio nachohitaji kwa Igunga pale. Unajua Igunga yangu mimi naijua kuliko mtu yoyote. Hawa wote wanakwenda pale Igunga ni wanaenda tu kama wavamizi. Bado hawajapajua. Hakuna mtu anapajua Igunga Mpyagula, hakuna mtu anapajua Igunga Ndembezi, hakuna mtu anapajua Igunga Mwanzugi, hakuna mtu anapajua. Wanapaona tu Igunga kama Igunga ambao mimi ndio nimeisimamisha Igunga. Ni kweli nataka kukataa.
Kitu gani, changamoto gani ambayo unaiona Igunga ambayo wabunge wanaokuwepo pale hawaitimizi, ambayo wewe
Changamoto yani ni tangu alivyoondoka Rostam pale, mji umepoa sana.
wataka kuwachangamsha?
Nataka nikawachangamshe sana. Miundo mbinu sasa hizi imekuwa mibovu. Nyumba tulizokuwa tukiishi zamani pale sasa hivi zimekufa, watu wanaenda kujenga mbali. Unapoteza utaratibu wa mji. Miundombinu mibovu, tena mibovu mno. Wakulima wanapata shida. Zamani nakumbuka kati Rostam Aziz kwa kuna bwawa kubwa pale la Mwanzugi. Watu wanazalisha mipunga pale. Sasa hizi mambo yamekuwa magumu. Si naongea na wananchi wangu.
Yeah.
Shida. Vijana wengi hawana kazi. Mimi nataka nikarudishe, yani nataka nikarudishe imani.
Okay.
Kwa sababu mimi ndio naijua Igunga yangu. Thamani ya mwanamke ni kubwa sana. Sana sana. Unapokuta mwanamke kiukweli mimi nachukia. Naona mwanamke mwenzangu amezalilishwa. Wiki iliyopita uliona mwanamke mwenzio huyo huyo katoka kuchezea adhabu kama ulioifanya wewe. Na wewe huyo huyo unarudi pale pale. Halafu baadaye unarudi unasema Tanzania naombeni, ndugu zangu wa Tanzania naombeni mnisamee. Tunakusamee vipi? Wakati ulishaona tatizo. Kwa mfano kama BASATA wanazungumza, wasanii wa kike vaeni vizuri, mjistiri. Sio tu kujistiri kwa ajili yako, hata kwenye familia yako. Wasanii wengine wana watoto. Hivi ushafikiria mtoto wako baadaye atakuja kujifunza nini kupitia wewe? Kwa hivyo basi, maadili bado nitarudi kule kule, lazima tuwe nayo. Yaani sidhani kama kuna raha mwanamume akakuona direct ushavaa bikini na crop top hapa. Yaani thamani yako unakuwa imeshaimaliza. Ana tena kuwa na raha na wewe. Ameshakuona the way you are.
wewe unajutia.
Mimi sijawahi kufanya mambo, ishapita siku nyingi huko na sitaki, ndio maana nataka mimi yani ni kitu ambacho sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Kwa hiyo najitahidi kukemea.
Katika hiyo sasa, kuna kitu gani ambacho wewe yani kwa sababu ya mziki ulikifanya ambacho leo unakijutia?
Vilikuwa viko vitu lakini sometimes kuna bahati mbaya. Unajua kabisa hii hapa ni bahati mbaya. Alafu kuna kitu kingine mtu anatengeneza kabisa. Kwa mfano hizi kiki kiki zingine hizi za ajabu ajabu, una act unasema umekufa. Hivyo una maana gani? Management zangu msije mkafanya.
Kuhusu tattoo zangu niwe mkweli najutia. Na nilishai kusema ya kwamba anayechora tattoo sasa hivi namuona kama ni mtoto mdogo au anafata mkumbo. Mimi naweza kusema ni makundi. Unanielewa? Yalinisababisha hivi na fashion zile, unajua? Kwa hivyo nikikaa najutia, naona kwa nini mimi nilichora hivi vitu? Yaani kwa nini? Nilikuwa sina mtu wa kunishauri kwamba ukifanya hivi unajua athari zake. Sasa hivi ndo naona athari zake. Kwa hivyo najutia sana na napenda kuambia vijana wenzangu wasifate kufanya vitu kwa mkumbo kwa sababu fulani kafanya na mimi nifanye. Hata kama umeona mwenzio imempendeza, usifanye. Tattoo sio nzuri. Unaweza ukajikuta hasara za tattoo za kwanza. Ukitaka kuwa mwanajeshi huwezi kuwa na mwanajeshi una tattoo. Utakosa kazi.
Umri pia ushakuwa.
Ndio nasema hivi unaishaje kweli? Nimeshamuona mama mmoja na tattoo amezeeka, tattoo zimeshuka. Yaani hapa naomba Mungu sita, ndio maana yaani naomba Mungu usaidie jamaa. Baadaye sitakuwa.
Hujafikiria kufuta,
Kuna sehemu ulitaka kuingia lakini ikashindikana kwa sababu ya hizo tattoos.
Kwa kweli bado sijapata changamoto ya namna hiyo.
kuzifuta,
Na
Na
kuogopa mionzi?
wakati unachora hizo tattoos, kuna wengine wanachora kama historia ya maisha yao. Wewe zina historia yoyote kwenye maisha yako hizo tattoos?
Moja haina historia yoyote, nilichona tu for fun, zingine zina historia.
Ipi hiyo ambayo haina historia?
Ambayo haina historia ni hii.
Ambayo ina historia?
Hii hapa ina historia.
Aha.
Hii ni zebra barabarani, kuwa makini. Hii ni asembo. Ukienda kwa watu ambao kuna mtu amebadilika kwenda Ulaya hapa. Kuna mwanamke ambaye alikuwa ni mtetezi wa wanawake. Hii asembo yake ipo Ulaya jamani, tafadhali. Kwa hiyo hii iliniuma, lakini nilikuwa nimechora kwa sababu ndio huyo dada. Wanaojua na ambao wanaishi Ulaya wanajua hii picha iko kabisa, huyu mwanamke kachora yuko pale na ana tattoo ya namna hii. Kwa hiyo hii ilipo kama utetezi wa wanawake duniani na mimi niko hapa. Hii ndio ina maana. Alafu imekuja ikalenga kabisa. Kuwa makini. Ikaja mpaka hapa. Support your woman. Simamia wanawake wenzio. Hii ni asembo ya mwanamke.
Na tattoo ipi ambayo inakuchukiza zaidi katika hizo ulizochora?
Tattoo ya hapa?
Ipi ambayo inakuchukiza zaidi?
Hii hapa.
Ha?
Kuna ipo hii hapa. Ndio hiyo hiyo jamani. Mbona unatafuta vingine?
Tuweke tattoo ya Nunuzi Wanda sasa.
Hujaambiwa utaje majina.
Sasa tunataka tujue tattoo gani inakuboa.
Nimesema tatu hii.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.